Mbinu ya 14. Mambo mawili ya muhimu ili kufikia malengo yako. H.L. Hunt alijulikana kama mfanyabiashara mkubwa sana Marekani na aliyefanikiwa katika maisha yake. Kuna wakati alishawahi kutajwa kama tajiri mkubwa wa wakati huo. Bwana Hunt alikuwa anamiliki makampuni zaidi ya 200 aliyokuwa anaendesha. Siku moja alikuwa akihojiwa na kipindi cha redio, akauliza swali la muhimu sana. Bwana Hunt, hebu tueleze siri ya mafanikio yako. Akasema mafanikio yake yamejengwa katika siri mbili tu maishani mwake, na hizo ndizo ambazo nataka tuziangalie leo. Moja ni uwezo wako wa kujua kwa ufasaha unataka kufanikiwa katika jambo gani, yani clarity of purpose. Alisema kuwa hakuna mtu anayefanikiwa bila kujua kwa ufasaha anataka kufanikiwa katika jambo lipi maishani. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu kila wakati huwa hawajui wanatafuta nini, wanataka kuwa nani na wanataka kufanikiwa katika jambo gani. Kwa kukosa kuelewa kwa ufasaha wanachokitaka maishani mwao, basi hujikuta kila wakati wanabadilisha mambo wanayoyafanya. Leo utakuta wanafanya hiki, kesho wanafanya kingine, ili mradi tu wana kitu cha kufanya kinachowaweka busy. Ili ufanikiwe lazima ubobee kwenye kitu ulichoamua kukifanya. Kuna watu wengi hata leo ukiwauliza, hivi lengo lako mahususi kwenye maisha yako ni lipi? Hawatakupa jibu. Lakini kila siku utawaona wako busy. Kwa sababu ya kutokujua lengo mahususi la maisha yao, basi hujikuta kila wakati wanaanza hatua mpya katika maisha. Maisha umepewa uishi mara moja tu, una fursa ya kujaribu jaribu, muda unakuacha. Amua mara moja unataka kufanya nini maishani na anza kuwekeza katika hilo kwa kujifunza, kujiunganisha na watu walioko kwenye hiyo field na kadhalika. Bila clarity of purpose hakuna mafanikio maishani. Jambo la pili alisema ni utayari wako wa kulipa gharama inayotakiwa ili kupata unachokitaka. Kinachotofautisha mtu anayemiliki Toyota Grand na yule anaendesha Range Rover ni uwezo na utayari wao wa kulipa gharama za kumiliki. Kwenye maisha ndiyo hivyo ilivyo. Tofauti ya utayari na uwezo wa kulipa gharama ili kutimiza lengo ulionalo maishani ndio kigezo kikubwa kitakachotofautisha mafanikio yako na watu wengine. Siku moja nilimsikia bondia Mmarekani Floyd Mayweather akihojiwa na mtangazaji. Yule mtangazaji akamwambia kuwa Floyd Mayweather, una bahati sana ya kushinda mapambano yako. Floyd Mayweather akamjibu akamwambia, sio bahati, ni kwa sababu nalipa gharama kubwa kuliko wengine. Wakati wengine wamelala, mimi nafanya mazoezi. Ili kuifikia ndoto yako lazima ulipe gharama mbalimbali. Inawezekana ni gharama ya kuwa na muda wa kujisomea kitabu kila siku. Inawezekana ni gharama ya kujinyima kununua vitu vya gharama kubwa ili uwekeze. Inawezekana ni gharama ya kujinyima kuangalia vipindi vya televisheni unavyovipenda ili muda huo upate kufanya mambo mengine. Inawezekana ni gharama ya kutumia pesa yako kuhudhuria semina au mafunzo ya kujenga uwezo wako na kadhalika. Kiufupi ni kuwa hakuna mafanikio bila kwanza kujua unataka nini kwa ufasaha, na pili, kama uko tayari kulipa gharama inayotakiwa. Leo kabla siku haijaenda sana, jiulize, hivi nikiambiwa niandike kwa mstari mmoja aya moja tu, nataka kufanikiwa katika lipi katika maisha yangu, nitaweza? Wengi wakiuliza swali hili wanasema wataweza, lakini wewe hebu jaribu kuandika unataka nini kwenye maisha yako. Pili, orodhesha kila jambo ambalo unatakiwa kulifanya kama njia ya kulipa gharama ya kile ambacho unakusudia kukifanikisha katika maisha yako. Katika kile unachotaka kukifanya, jiulize, natakiwa kufanya nini na nini na nini ili nikipate. See you at the top.